Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness kutoka kampuni la Edukea. Mtakuwa nami katika somo la maarifa ya jamii, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu utamaduni wetu. Tunavyozungumzia utamaduni ni jumla ya mambo yote yanayohusu na kufuatwa na jamii fulani ili kukidhi utashi wake. Kwamba ile jumla ya mambo yote yanayofuatwa na jamii fulani ili kuonyesha heshima yake ama utashi wake juu ya jambo fulani. Mambo hayo ni kama vile lugha, chakula, mila, michezo, mavazi na kadhalika. Kwa kumbe lugha, chakula, mila, michezo hutofautiana tofautiana kulingana na tamaduni ya sehemu husika. Vile vile unaweza kuwa ushirikiano kati ya watu na jamii. Kuna ushirikiano gani kati ya watu na jamii? Tunasema ni ushirikiano ni mchakato au kitendo cha kufanya kazi na kushirikiana na mtu mwingine kufikia malengo fulani ndani na nje ya jamii. Ushirikiano ni kitendo cha kushirikiana kati ya watu wawili au zaidi kwa lengo la kufanya kitu ambacho kitaleta maendeleo katika jamii. Hata katika jamii zetu tunashirikiana katika mambo mbalimbali, inaweza ikawa furaha, huzuni au katika shughuli zingine za kimaendeleo kama vile ujenzi wa madarasa na kadhalika. Vile vile ushirikiano pia urahisisha mwingiliano kati ya jamii. Kwa mfano, watu katika jamii wanashiriki katika matukio ya furaha na ya huzuni kama vile harusi na mazishi. Kama nilivyosema, katika jamii zetu tunashirikiana katika mambo mbalimbali kama vile misiba, harusi na kadhalika. Hivyo watu wanatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine ama kushirikiana na familia ile kwa lengo la kukamilisha tukio ama zoezi husika, na hiyo ndio dhana kamili ya ushirikiano. Vile vile wanasema kuna namna ya kuimarisha ushirikiano kati ya watu katika jamii. Je, ni namna gani ya kuweza kuimarisha ushirikiano kati ya watu na katika jamii, kwamba watu watashirikiana vipi katika jamii ili waweze kuimarisha ushirikiano? Anasema ya kwanza, watu kufanya kazi pamoja, kujenga shule, kujenga barabara na kusafisha mazingira. Kama tulivyoeleza kwenye dhana yetu ya ushirikiano kuwa ni jumla ya mambo yote yanayohusu na kufuatwa na jamii fulani ili kukidhi utashi wake. Utamaduni tukazungumzia kuhusu chakula, mila, michezo, mavazi, ushirikiano na kadhalika. Tukaanza kwa dhana ya ushirikiano, tukasema ni mchakato wa kitendo cha kufanya kazi na kushirikiana na mtu mwingine kufikia malengo fulani ndani na nje ya jamii. Na ndio maana tunasema kwamba moja ya vitu vinavyoweza kuimarisha ushirikiano ni pamoja na watu kufanya kazi pamoja, kujenga shule, madarasa, makanisa, barabara na kadhalika. Na hiyo ndiyo moja ya ushirikiano. Vile vile wakati wa huzuni watu wanashirikiana katika kutunza wagonjwa, kusaidia shughuli za mazishi. Vile vile jambo lingine linaweza kuimarisha ushirikiano ni watu kushirikiana katika shughuli mbalimbali kama vile huzuni, kuhudumia wagonjwa pamoja na mazishi pale kunapotokea msiba. Hawezi kuacha familia moja ijitegemee pekee yake katika mazishi, bali kushirikiana na familia ile ili waweze kufanya mazishi yao. Vile vile anasema kusherehekea msimu wa mavuno. Kuna jamii mbalimbali ambazo tamaduni zao moja ni kusherehekea sikukuu za mavuno, kwamba kile inapokuwa kipindi cha mwisho cha mavuno wanaweza kusherehekea na kushukuru na kufanya ibada zao binafsi kwa kumshukuru Mungu kwa nani walizozipata. Vile vile anasema kuimba na kucheza nyimbo za kiutamaduni. Kila jamii ina nyimbo zake, vile vile ina staili zake za kucheza, hutofautiana katika mavazi, salamu, chakula, mila na vinginevyo. Hivyo basi kuimba na kucheza nyimbo za kiutamaduni, kila jamii ama kila lugha ama kila kabila inakuwa na utamaduni wake wa kuimba nyimbo zao, kucheza ngoma zao, mfano ngoma kutoka kusini, ngoma za Sindimba, vile vile ngoma za Wasambaa na ngoma nyingine, kushirikiana na kucheza ili kwa lengo la kudumisha utamaduni wao ama kusherehekea. Wakati wa kusherehekea sherehe zile za mavuno wanakuwa wanacheza nyimbo mbalimbali pamoja na kucheza ngoma. Vile vile wanawasalimu na kuzungumza lugha ya wenyewe. Njia nyingine ya kuimarisha ushirikiano kati ya watu na jamii ni kile kitendo cha kukutana na kusalimia ama kuzungumza kwa lugha yenyewe, kwamba kuzungumza lugha ya kabila lako pale unapokutana na mtu mnaotoka jamii moja. Hilo ni kwa lengo la kudumisha utamaduni wenu. Vile vile wanasema wanafanya kazi kwa bidii na shughuli nyingine za kila siku. Zana nyingine ya kuimarisha ushirikiano ni pamoja na kufanya kazi kwa bidii na kupambana kwa shughuli zingine za kila siku kwa lengo la kukidhi ama kufikia malengo waliojiwekea ili waweze kupata mafanikio. Vile vile Ili uweze kuimarisha ushirikiano, lazima mnapokutana na kufanya kazi, natakiwa mfanye kazi kwa bidii na shughuli zingine za kila siku ili mzidi kudumisha upendo pamoja na kukuza stadi ya kupendana. Vile vile wanasema tabia inayodhoofisha ushirikiano katika jamii. Kuna tabia gani ambazo zinadhoofisha ushirikiano katika jamii? Kuja kwa kumzungumzia rafiki, una rafiki yako, mnashirikiana vipi? Ni tabia gani ambazo zinadhoofisha urafiki wenu pale mnapokuwa pamoja? Kwa zile tabia zinazodhoofisha urafiki ni moja ya changamoto ambayo inaweza kupelekea kuvunjika kwa ushirikiano ama kutotegemeana sana katika kushirikiana mambo mbalimbali. Mfano, tabia ya kwanza ni ubinafsi. Ubinafsi tukimaanisha kwamba rafiki yako hataki kukusaidia pale unapokuwa na shida ama unapokuwa na kitu chenye mafanikio unaamua kukifanya peke yako bila kumshirikisha mtu mwingine. Hiyo tayari ni dhana inayothibitisha kuwa huo ni ubinafsi. Unapokuwa na kitu ambacho unakifahamu na hutaki kumshirikisha mwenzako, ama unapokuwa na kitu kimekuumiza, ama unapokuwa na taarifa nzuri ama taarifa zenye mafanikio yoyote ile, unakuwa umekaa nazo wewe mwenyewe na hutaki kusambaza kwa watu wengine. Hiyo tayari ni dhana ya kuonyesha kwamba mtu huyu hana tabia ya kushirikiana na wenzake, ama kitu hiki kinaweza kudhoofisha ushirikiano kwa kushindwa kushirikiana ama kusaidiana pale unapokuwa wewe una shida zingine, kwa sababu mtu anaamini kwamba huyu akiwa na cha kwake chake ni chake na hataki kuwahusisha wengine. Vile vile anasema anatoa taarifa za siri zako na wanafunzi wengine. Vile vile rafiki yako uliye naye anakuwa anatoa siri zako wewe ulizozificha ama ulizomwambia kwa lengo la kukusaidia, lakini anakuwa anazitoa kwa watu wengine. Hiyo pia ni tabia inaweza kudhoofisha ushirikiano kwa wewe mwenyewe kushindwa kumshirikisha kwenye mambo yako mengine, ukiogopa kwamba yale mambo mnaweza kujadili anaweza kuyasema kwa watu wengine. Vile vile anasema tabia inayodhoofisha ushirikiano katika jamii, tukizungumzia hasa katika marafiki, kwa sababu watu tunaokutana nao sana ni lengo ni kujenga urafiki na kudumisha upendo, vile vile kukuza ushirikiano na kadhalika. Wanasema anaambia wanafunzi wengine uongo juu yako. Kitu fulani amekidhihirisha na anakijua kabisa kwamba ukweli wake ni kitu fulani, lakini anapokuwa anaenda kutoa taarifa ama kuelezea kwa watu wengine, anaelezea tofauti na ambavyo kitu kimefanyika. Kwa hiyo tayari anaweza, hiyo ni tabia mojawapo inaweza kudhoofisha ushirikiano, kwa sababu unajua mtu fulani nikimwambia kitu fulani, tabia yake anapokwenda kuwasilisha kitu kile anaongea tofauti na ambavyo tumezungumza. Kwamba unapokuwa na taarifa ama unajua kitu fulani ama hujui kitu ama una taarifa yoyote ile kuhusu kitu kile, unatoka na kwenda kuelezea kwa mtu mwingine, hiyo ni tayari tabia mojawapo inaweza kudhoofisha ushirikiano, kwa sababu mtu ama rafiki yako mwenyewe anapokuja akasikia kitu kile ambacho umekisema ama umekielezea kwa watu wengine, yeye mwenyewe binafsi anaweza kujisikia vibaya, hivyo kukuepuka na hata kuepuka kukushirikisha katika mambo yake mengine. Vile vile anasema anajisikia kukatishwa tamaa unapofaulu. Rafiki yako wewe mwenyewe anajisikia vibaya pale wewe unapofanya vizuri katika masomo yako, anaweza kujisikia vibaya kwa sababu umefaulu, anatamani angekuwa yeye. Huyo ni rafiki ambaye hapendi maendeleo yako wewe mwenyewe. Pale unapofanikiwa ama pale unapofikia lengo fulani, kumbe ulikuwa umeweka mategemeo yako, lengo langu ni kufaulu na kufikia sehemu fulani. Pale unapoweza kufanikiwa na kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, rafiki yako anakuwa anaumia ama anakatishwa tamaa ama anajisikia vibaya pale ambapo unafanikiwa wewe. Baada atumie zile njia ambazo ulitumia wewe hadi ukafanikiwa, na yeye azitumie, bali anaishia kusikitika na kukata tamaa. Hiyo ni moja ya tabia ambayo inaweza ikadhoofisha ushirikiano kwa kuacha kushirikiana na wewe, kwa kuogopa kwamba akikushirikisha wewe na akakupa idea nyingine ama taarifa zingine zinaweza zikakusaidia zaidi na ukazidi kufaulu zaidi tofauti na yeye. Vile vile anasema wizi, kwamba anakuwa mdokozi ama kwamba unapokuwa na kitu fulani anakuwa anachukua bila taarifa, kuiba vitu vya watu. Hiyo nao ni moja ya tabia inaweza kudhoofisha ushirikiano, kwa kuepuka kwamba siwezi kukaa na mtu fulani kwa sababu ya tabia zake alizonazo. Kwa hiyo kwamba anajulisha kwamba ni dhahiri kwamba tabia hizi zinadhoofisha uhusiano wako, tunatakiwa kuepuka tabia hizo. Vile vile tumesisitizwa na kuelekezwa kabisa kwamba hizo ndizo tabia baadhi zinazodhihirisha ama tabia zinazodhoofisha ushirikiano katika jamii kutoka kwa mtu mmoja ama kushirikiana nyewe wenyewe kwa lengo la kuimarisha ama kufanya kitu fulani. Hizo ni moja ya tabia ambazo zinaweza zikadhoofisha ama zikavunja kabisa malengo ambayo mlikuwa mmejiwekea. Hivyo basi tunahimizwa na kusisitizwa kwamba tabia hizo tuachane nazo.
Baada ya kuangalia mada yetu fupi, na mada yetu imeishia hapo. Ili tuweze kumalisha mada yetu, tunatakiwa tufanye zoezi fupi lililopo hapa mbele, ambayo nasema swali la kwanza, orodhesha mambo matatu yanayoimarisha ushirikiano. Tumejifunza mambo mbalimbali yanayoimarisha ushirikiano katika jamii. Hivyo unatakiwa kuorodhesha mambo matatu ambayo yanahimiza ama yanaimarisha ushirikiano na kudumisha upendo kati yako wewe na rafiki yako ama wewe na jamii kwa ujumla. Swali la pili anasema eleza dhana ya utamaduni. Mada yetu kubwa tuliojifunza katika kipindi chetu ni kuhusu utamaduni wetu. Tukaeleza jinsi ambavyo utamaduni ulivyo na kueleza dhana ama maana kamili ya utamaduni na kufafanua zaidi kuhusu utamaduni. Hivyo basi unatakiwa kueleza nini maana ya utamaduni kama nilivyoeleza katika kipindi chetu. Vile vile swali la tatu anasema taja mambo manne yanayoonyesha utamaduni. Ni vitu gani ama ni mambo gani ambayo yanaonyesha utamaduni wa sehemu fulani? Tumejifunza kuhusu utamaduni na kuangalia dhana ya utamaduni pamoja na mambo ambayo yanaonyesha kwamba kitu fulani kikifanyika basi kinaweza kumtambulisha mtu moja kwa moja kwamba huyu mtu tabia yake ama ndo desturi yao kufanya kitu fulani. Hivyo unatakiwa kuorodhesha mambo manne yanayoonyesha utamaduni wa sehemu fulani kama tulivyojifunza katika kipindi chetu. Vile vile unasema eleza dhana ya ushirikiano kisha taja tabia tatu zinazodhoofisha ushirikiano. Tumejifunza kuhusu ushirikiano katika jamii, tukasoma mambo ambayo yanadumisha ama mambo ambayo yanaimarisha ushirikiano. Vile vile tukasoma tabia zinazodhoofisha ushirikiano. Katika swali hili unatakiwa kuandika dhana ama maana halisi ya ushirikiano kama tulivyojifunza katika kipindi chetu. Vile vile unatakiwa kuelezea tabia ambazo zinaweza zikadhoofisha ushirikiano kwa ufasaha na kwa kufafanua kwa undani zaidi huku ukitolea mifano. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu, tutaonana tena. Asanteni.